Ameyasema hayo mafunzo ya siku 2 ya kuwajengea uelewa waajiri na waajiriwa na taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, mafunzo yaliyoandaliwa na Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Zanzibar ZATUC. Aidha, ametumia fursa hiyo kuwataka waajiri na waajiriwa nchini wametakiwa kufuata kanuni na miongozo ya kazi zao ili kuepuka migogoro baina yao.
Ipatikane sehemu ya kazi. Kama mwalimu usomeshe kweli kweli, ufuate taratibu, uheshimu wenzako sehemu ya kazi. Kama wewe msimamizi usiwaharafu wenzako ili wawe huru kutimiza nini majukumu yao. Kwa kuelekezana, mnaelekezana. Ukizungumza upande mmoja kama kiongozi, uzungumze na upande wa pili.
Wakizungumza baada ya kikao hicho, washiriki wa mafunzo hayo wameishukuru ZATUC kwa kuandalia mafunzo hayo ambayo yatasaidia katika utendaji wa kazi zao, huku akiahidi kuyafanyia kazi.
Tutayafanyia kazi na mtupitie mtuache.
Maki tumefunguka. Kama mimi nimekuja kwa niaba ya mwajiri na pia ni mwajiriwa, kwa nimepata kujua mengi sana sana, na inshallah tuta practice, tutayafanyia kazi.